Yo, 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 what's up, my people? Favorite boy, Chris Junior Official, the one and only, the greatest of the all time. Yebane, what my code, sauti ya mamlaka ya burudani. By the way, ukiwa na miji basi burudani kwa mahali salama kabisa na kupatia zile ambazo zimeweza kuchukua headline kinoma na kupewa uzito aina yake kupitia social media zote, yani entertainment code. E bwana, dereva wako mahiri, niko poa kabisa kuisha na kufika sehemu ambayo umekuwa ukihitaji kwanza mastori kutoka hapa Tanzania, nje ya mipaka ya Bongo. So bana, kwa leo pita na vitu ambavyo vimechukua uzito sana kwenye mitandao ya kijamii. Nafahamu kwamba yesterday ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 10. By the way, it was my birthday. Yale bana, tumeshare birthday na mtu mzima Diamond Platnumz kutoka hapa Tanzania, among the artists ambao anafanya muziki kwenye game ya Bongo Flava. How you doing? How you feeling mdare? Mimi najisikia vizuri kinoma, hope you good. Na wewe ambao umekuwa kila siku una subscribe, una like, una share, una comment content ambazo tunakuwekea hapa kupitia Gospel Trending Media. Basi kila siku kuwa yes bana familia yetu, lakini pia usisahau ndio kama mara yako ya kwanza kabisa unakutana na familia ya Gospel Trending Media wenzako, tupo huku tunazidi kufurahia vile vitu ambavyo yes bana wenzako wamekuwa wakienjoy bana. Yo bana, kwenye game ya Bongo Flava kuna wasanii wengi kinoma, by the way wanafanya vizuri kinoma, na kwa upande wa kike na upande wa kiume. Of course game ya Tanzania wa kiume ndio wapo wengi sana, wasanii wa kike na ni wapo wachache kwa aina yake. So bana, ukitaja wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri kwenye game ya Bongo Flava kutoka hapa Tanzania, kwenye three zako, yani wale tatu zako bomba kabisa, huwezi kumwacha Zuhura Othman maarufu kama Zuchu, lakini bana huwezi kumwacha Nandy, lakini huwezi kumwacha yes bana Phina na wengine kibao ambao wanafanya vizuri kinoma kwenye game hii ya Bongo Flava kutoka hapa Tanzania 244. So bana, leo tutapita na story ambayo inamhusia mwanadada kutokea pale WCB Zuhura Othman bana, short history bana, historia yake kidogo kuanzia mwanzo wa game yake, sisi bana alivyokuwa amezaliwa na mpaka alipofikia hapa. Kuna mastori mengi, kuna mitikasi mingi bana ameweza kupitia hapa katikati by the way, so tutapita nazo hizo tuweze kufahamu nini ambacho kimeweza kutokea. So bana, mimi ndakupigisha story na kupitisha yes bana kuanzia moja yes bana mpaka mwisho, tuone nini ambacho kilikuwa kimetokea. You know kwamba Zuchu ni mtoto wa DJ Kopa, mtu ambaye anafanya muziki wa taarab. So tusianzie mbali, tusianzie mbali, tusianzie mbali. Let's go start here. Yeah bana, I'm talking about what you can understand bana. Yo, hope you understand what I'm talking about. So it is bana Zuchu who is Lil yes bana Zuhura Othman, yeah bana Sudi is a Tanzanian singer, songwriter and recording artist. She was born on November 20, 22, yes bana, 1893 in Zanzibar, Tanzania. So Zuchu is the best known her work in the Bongo Flava genre of popular Tanzania music, the best blend elements of traditional African rhymes with modern hip hop, R&B and dance. So bana jina lake kamili anaitwa Zuhura Othman bana Sudi. Yes bana, ni mwanamuziki wa Tanzania lakini pia ni mwandishi ambaye yuko chini ya recording label ya Wasafi Wasafi. Lakini bana aliweza kuzaliwa 22 mwaka 1993 katika ardhi ya Zanzibar, Tanzania. Lakini bana umaarufu wake umekuwa mkubwa sana maana baada ya kuweza kujiunga katika game ya Bongo Flava. Anafanya muziki wa Bongo Flava na muziki ambao wengi wao wamekuwa wakimfahamu kwa namna moja au nyingine bana. So hii hapa ni A Life on the background on that. Zuchu bana alizaliwa yes bana kwenye familia ya kimusic bana, Masa DJ Kopa, lakini Zuchu alizaliwa kwenye familia ya kimusic, yani inamaanisha familia ambayo trend yake au mfululizo wake ni ya music, kwa sababu tumeona hata mama yake Khadija Kopa alikuwa anafanya muziki wa taarabu kutoka hapa Tanzania. So alikuwa amemintroduce Zuchu kwenye game ya taarabu before aliweza kufanya game hiyo, lakini baadaye Zuchu akawa ame switch that time kuja kufanya game ya Bongo Flava. Ndio game ambayo imempa umaarufu sana, game ambayo imempokea vizuri sana mashabiki wa Bongo Flava bana. Yeah bana, Zuchu Black came into 22 when she was signed WCB Wasafi as recording label named Tanzania superstar Diamond Platnumz. Shortly after signing, he was released at the debut year bana I Am Zuchu, which is included proper track Wanasamee. As the EP was huge success, helped the Glenn the yes, the EP was huge success and helped her yes bana Gawi whispered recognized in Tanzania across East Africa. So Zuchu become very popular, maanisha kwamba aliweza kufahamika zaidi alipoingia katika lebo ya WCB mwaka 2020 na kuweza kuachia EP yake ambayo inaitwa I Am Zuchu. Humo ndani kwa kuna mkwaju unaitwa Nisamee na mikwaju mingine kama Kwaru. So hiyo EP iliweza kumtambulisha katika game ya Bongo Flava na kumfanya aweze kuwa zaidi na kuinspire na kuweza kufahamika zaidi katika nje ya mipaka ya Bongo Tanzania na East Africa. So bana Her song bana Sukari released in early 2021 because massive hit and further commented her status her as one of the leading artists in legend. Sukari topped the chart in Tanzania and gained a million of views on YouTube within a day of release. So that what we see on issue that have been taking a place in social media about the Zuchu who is under WCB recording label, yes bana, that's all bana. So Zuchu Black Slow came in 24 when she was signed to WCB Wasafi record label owned by Tanzanian superstar Diamond Platnumz. Shortly after signing, released her debut EP titled I Am Zuchu, with including popular track lines Wana Nisamehe. The EP was huge and helped again with spread recognition in Tanzania across East Africa. So a song Sukari released early 21 became massive and hit, further commented on status as one of the leading artists in region. Sukari top the chart Tanzania and again million views YouTube within a day of release. So hii inamaanisha kwamba mziki wa Sukari ambao aliwachia Zuchu kutokea mwaka 2021 na ngoma ambayo ilimpeleka mbali zaidi na kuweza kupata mashabiki wengi sana kutokana na aina ya mziki ambao alikuwa ameuimba. Zaro bana, ilikuwa ni 2021. So bana, tuende kwenye kipengele cha tuzo na mafanikio ambayo ameweza kupata mtu mzima mwanadada kutoka pale WCB bana. Zuchu has been recognized with various award nomination for the contribution to the music industry in 2020. Yeah, she became the first female artist, African artist to reach, yes bana, 100 when subscribe on YouTube with Wiki, earning her YouTube silver play button. She was won several Tanzania Music Award and is considered a rising star in Africa's music scene. So amekuwa ni msanii ambaye ameweza kuingia katika vipengele katika tuzo tofauti na kuweza kuchaguliwa katika nomination tofauti kwa ajili ya kugombania tuzo mbalimbali bana. So lakini aweza kupata mafanikio, aweza kupata milioni 1 subscriber ndani ya wiki moja zato. So alikuwa ni mdada kutokea WCB na hii ni nguvu kutokea Wasafi Media hizo wamekuwa watu ambao wakisupport sana muziki wa Tanzania. So bana, style and influence hii imaanisha kwamba yale bana zino kwenye mambo mengi ambayo yameweza kupop in town yale bana, maisha yake mwanadada Zuchu yako vipi? Yes bana, anapendelea nini na maisha yake ana yuko in favor on wall bana. Zuchu music oh for known Zuchu music is known for its catch bana, melody and the vibration as a prop the Afro pop sound, often blending Swahili lyrics with modern hits. Modern beats, her voice and style is destructive, especially frequency draw on her Zanzibar draws, influencing element of traditional. So that bana collaboration with other African artists, especially Diamond Platnumz, have broadened her appeal beyond Tanzania, making her behold name across East Africa. In a relative short time, Zuchu had made significant impact in Bongo Flava since continues to lie the leading female artist in Africa music. So kwenye wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri kwenye game ya Bongo East Africa, huwezi kumwacha mwanadada Zuhura Othman. Yeye anafanya vizuri kinoma kwenye hii hapa game. So that bana, historia bana ya wanadada kutokea WCB. This time anaona date ya mtu mzima Diamond Platnumz kutokea WCB though bana. Zato bana, keep watching, keep subscribing, share, comment wa kwanza kuzipata update as milioni Tanzania waziko enjoy go bana.